هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Wewe ukiniletea swali katika Qur'ani, mimi nakunyoa mkono wa kulia kwenye Qur'ani. Ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Kisha Mungu kaiwekea password number, yani interlocking system based on number 19. Ukitaka kufungua Qur'ani unafungua na namba 19. Kuuliza dini yako Mkristo, dhehebu mimi Sabato, nitakwambia Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Na hiyo ndio Uislamu. Mimi nishawahi kuulizwa swali Waislamu, wewe nikikuuliza hilo swali ujibu hata kwa bahati mbaya. Mimi najibu, niamsha hata saa 7 ya usiku. Kuna mtu kaniuliza, Sheikh Shafi, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa? Wewe utajibu? Anataka nimuonyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Sasa nimuonyeshe kuna picha pale Muhammad anatailiwa. Kwanza wewe unataka mwanamume mwenzio uje ukatailiwa, unataka kumpa nini? Si unatutukanisha bure? Sasa leo mimi nawaambia kama alivyosema Sheikh Kishi, kama mnajadili bandari, jadilini bandari, sisi hataituhusu hiyo. Sisi bwana, usimchezee Mungu na bwana mtume na Uislamu wetu kwenye dini. Masala kutuambia makanzo. Alafu juzi nimeona katika Chadema in Blood kuna mmoja akaandika, anasema wanataka chumvi yetu tumpe Muhammad. Mnaelewa maana yake Waislamu? Yaani wanataka chumvi yetu tumpe Muhammad. Yaani hii bahari, bandari siko baharini pale. Sasa wanataka bandari tumpe Mtume Muhammad, yani tuwape Waarabu. Matusi makubwa wanatutukana. Alafu mpaka viongozi wa makanisa nao wanashiriki. Si tumetulia kimya Waislamu, sasa zamu yetu na sisi kusema kama mnajadili mkataba, jadilini mkataba. Masuala ya kuingia kwenye dini yetu hatutaki. Na yeyote atakayesema tutamjibu. Hatumwogopi yoyote, tutasema jadilini mikataba yenu ya bandari. Sisi hata sio watu wa dunia, sijui bandari, sijui uwanja ndege, sisi wala haituhusu. Kama mnajadili nchi, jadilini nchi, lakini swala la kumtukana mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, hapana, hilo hatuwezi kuvumilia. Na nyinyi Waislamu, mimi nataka nikukumbusheni, nataka kama mtakasirika. Mnakumbuka kuna kipindi bwana mmoja anaitwa Lukuvi aliwahi kwenda kanisani, akasema unajua madhara ya kuacha Waarabu warudi Zanzibar? Unajua madhara yake? Mnakumbuka? Waarabu watakuja hapa. Sasa leo mnataka kuwapa Waarabu bandari, hawakubali hata kwa bahati mbaya. DP wamejenga msikiti Mbeya, Sheikh Kishki, kama una habari, wamejenga huo msikiti, ndo wale maaskofu wote wamecharuka. Kwa nini wajenge msikiti Mbeya? Kwa nini wajenge msikiti? Kwani kujenga msikiti shida? Lakini hapa kuna kitu kinaangaliwa Waislamu, dini. Wewe umekaa tunao unapiga makofi, mtu anajiita shehe na yeye anaenda mkutano wa Chadema eti anatoa Al-Fatiha. Mtu anakwambia Mungu atoe riziki, anatoa nani? Babako. Ukisoma Nyakati wa Pili 2:22, Mungu anasema nimempa Ibrahimu mali, nimempa Ibrahimu utajiri, nimempa Ibrahimu wanyama. Mungu anasema kampa Ibrahimu. Na wewe katika kuomba kanisani unasema tupe riziki yetu. Sasa anatoa nani riziki yake? Waislamu, nani anatoa riziki yake? Nani anatoa riziki? Najua Chadema mpo hapa, lakini mimi nasema wapo na wanarekodi, wanaenda kutuma wakatumeni, lakini waambieni swala la kutukana Uislamu hatutaki. Sio Waislamu, mnanielewa? Tangazeni mambo yenu, fanyeni mikataba yenu, sisi wala hatusemi. Sisi tunachokataa hapa kutukaniwa Bwana Mtume Muhammad. Muhammad mtume wa kweli, kwenye Biblia yupo. Tatizo la Muhammad kuwa Mwarabu tu basi ndo kimemponza, lakini hakuna jambo ambalo mtume kalifanya Nabii Isa au Yesu hajafanya, hakuna hata moja, hakuna. Matusi tu ya kumtukana mtume. Na mimi nawaambia, mimi debate nafanya na Mkristo yoyote na hakuna yoyote atakayeniambia kitu katika debate, hakuna. Mimi najua Biblia yote wala undanganye, najua yote wala undanganye.
Na najua Uislamu umetajwa mahala gani katika Biblia, na najua Biblia toka ilivyoandikwa, na najua Biblia ziko ngapi, na najua madhehebu ya dini takriban 10,000 duniani, nayajua yote. Unaona sinenepi kwa sababu gani? Mimi nasoma sana. Ila nyie Waislamu ndo hamtutaki, mnatuona si matapeli. Mimi juzi Shekishi nimetoka Mbarali, sehemu moja inaitwa Utungule Mahango. Waislamu wamechanga changa wakanitumia nauli yao, nikaenda kwenye jitimai. Wallahi jitimai yenyewe nimekuta watu wachache, lakini katika watu wachache hao yule shehe wakati ananiambia, Sheikh Shafi, fanya mpango tuje kutembea, sisi Waislamu wachache lakini bado tunartadishwa, dada zetu wanatoka katika dini. Mahango Utengule. Naendaje mimi kule? Au tuchukue Qur'ani tuifunge matairi tuiambie yende? Si ndio mnavyotaka? Kanisa linafanya kazi ya kurtadisha Waislamu. Ingia kwenye YouTube angalia Masasi alichofanya Gwajima Masasi. Mliona mjaona Waislamu? Masasi Gwajima kafunga ule uwanja wa mpira Waislamu watupu walioko pale. Akaja zake hapo Ikwiriri ndo mswalie Mtume. Pale Ikwiriri Gwajima alisema neno moja, Al-Fatiha. Basi umma mzima alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, anawatia katika dini ya namna hiyo. Akafanya Kibiti, lakini kaja kumalizia uwanja wa Taifa ndo kafanya kufuru. Si tumekaa Waislamu tunashindania maulidi, si Waislamu tumekaa tunashindania hitima. Huyu kafunga kidole, sio katikisa kidole, huyu hajatikisa kidole. Sasa ndo nini? Kwani ukitikisa kidole ndo swala una? Ukiacha kutikisa Waislamu swala una? Wallahi nakwambia ndio tunashindania hapo tu, maulidi hitima, maulidi hitima, katikisa kidole hajatikisa kidole. Mimi nimeenda Masasi, watu wameweka kabisa muadhara, alafu mimi natoa muadhara naulizwa swali, Sheikh Shafi, tunakuuliza kutikisa kidole ipo kwenye dini? Huko wanaotikisa huko wasiotikisa, utajibu vipi? Kwanza unapima upepo wenyewe, wengi wepi? Famasiala ni. Mimi nikamuuliza, kwani wewe mzee anayetikisa kidole anasemaje? Akasema huyu anayetikisa kidole yeye anasema anampiga shetani. Nikamwambia we shetani hutaki apigwe kwani babu yako? Nikamwambia sasa usipate tabu, we mzuie. Mwambie bwana mimi namzuia, we mtandike mpaka afe. Tushirikiane yamalizike. Msikiti mmoja wa wazee wanaambiana kabisa, hamna kutikisa kidole hapa. Akitikisa kidole mtoe kwenye swala. Basi mzee mmoja akakaa mbele hapa, sasa hiki kidole ataiyatu ikiwa ndefu bwana kinacheza. Kikaanza kutikisika ndani ya swala. Mbona mzee alivunja swala? Akamwambia mzee Abdalla unaanza eh? Na kuona mzee Abdalla unaanza, tutagombana sasa hivi ndani ya swala, anamwambia hivi. Sasa leo Waislamu mtabeba dhima, wallahi mtabeba dhima mbele ya Mungu. Sisi tunaotaka kutangaza dini tupo, nyinyi hamtaki. Wallahi hamtaki. Hamtaki kabisa. Kanisa kwa mfano Jumapili wanaweza wakachanga milioni 5. Alafu Jumapili ijayo wanasimama mkata mikochongoma ya kanisa, tulichanga milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, mchungaji kapatwa na matatizo, katumia milioni 4,999,000, mchango umebaki 1,000. Watu wote wanasema amin. Njoo kwa Waislamu sasa, ichangue 30,000 ya choo hapo. Alafu Ijumaa simama, Waislamu tulichanga 30,000 ya choo, lakini imam kapatwa na matatizo katumia 29,000, mchango umebaki 1,000. Nyie hamsemi, wanasema anatokea mlangoni. Mimi hapa nilijua maendeleo hakuna. Mimi kuna siku Waislamu, naomba nifanye dua Waislamu, tuseme inshallah. Kuna siku Waislamu niliomba gari, mimi nikamwambia Waislamu mimi natembea kwa miguu, hata gari la kwenda mikoani sina. Hata pikipiki ile ndogo mimi sina, napata tabu, nipeni gari nikafanyie kazi mikoani. Wallahi akainuka Mwarabu mmoja akasema, Sheikh Shafi, sema jengine gari umepata. Nikasema alhamdulillah, nakula gari leo. Nishamwambia kakangu Kishi mimi nataka gari. Nikasema leo nakula gari. Yule bwana alinipeleka Masaki. Allahu akbar. Kuna watu wanaishi jamani, tufanye ni ibada twende peponi jamani. Wallahi kuna watu hawawezi duniani. Yule bwana ana hekalu, liye sio jumba, hekalu. Namuuliza bwana mkubwa, hili lako? Anasema langu na matilio yake nimeyatoa China, Tanzania hakuna. Oh! Bwana, akili yangu inaniambia gari hayo ya China utajua mwenyewe. Akanipeleka kwenye uwanja wa mpira, tumefika sehemu akanipeleka kwenye swimming pool, bonyeza hapa, na mimi mshamba tena nabonyeza, maji yanabadilika rangi, akili inaniambia gari nitapata saa ngapi? Waislamu njaa mbaya. Wallahi sio mchezo, njaa mbaya shekhe.
Usiombe uwe na njaa. Kuna mtu aliandika barua kwa Mungu siku tatu mambo magumu, akaona bora nimwandikie mwenyewe. Akachukua karatasi na peni, Mungu mja wako nimekwama na siku ya tatu sijauma chochote, nijalie. Akachukua karatasi akaitia kwenye bahasha, akanunua stamp akaeka, afu akaenda posta kuituma, inaenda kwa Mungu. Jamaa wanakusanya barua kwenda mkoani, ukuta barua inaenda kwa Mungu. Du, huyu kafurugwa huyu. Walikaa wiki nzima hawajaisoma. Soma soma wewe, unaambiwa unaenda kwa Mungu, isome. Kuna bwana mmoja mfanyakazi ndo kasoma kul wallahu, akapiga bismillahir rahmanir rahim, akaichana ile barua. E bwana alikutana na shida nzito, yule mtu anajua kulalamika. Akawaita wenzie, jamani atakufa huyu, tuchangeni hela. Wakachanga wakapata 75,000 wakamtilia, afu akaandika from Mungu. Yaani kwa akili zake hii inatoka kwa Mungu hii. Yule bwana kupita kwenye kisanduku sio anatoka barua enda do, Mungu kajibu. Hao nasema wajibu nani? Hajui kumuomba, mbona mimi kanijibu? Akaenda nyumbani kufungua akakuta 75,000. Yule bwana akaswali rakaa mbili za kumshukuru Mungu kwanza. Afu akachukua karatasi na peni akaandika, Mungu nashukuru msaada wako nimepata. Usichoke kutusaidia wanyonge kama sisi. Ila Mungu nakuomba siku nyingine ukitaka kunisaidia usipitishe njia ya posta, wale wezi. Wale watakuwa 25 wamelamba kwa sababu wewe unatuma kamili kamili wewe. Waislamu njaa mbaya kweli kweli. Basi bwana mimi akili inanipa gari, gari ndo akili yangu. Akanipeleka sehemu Waislamu, she nimekuta V8 kama 10. Du! Ah, tayari sasa mimi nakula V8. Katika maisha yangu sijawahi kumiliki hata basikeli, leo moja kwa moja V8. Akili inaniambia Sheikh Shafi, ukipata hiyo V8 kwanza chagua nyeusi. Hiyo ndo kama ya watu wasiojulikana vile. Alafu baada ya kuchagua, yani ukitoka hapa usipite kwako. Breki ya kwanza kwa Mazinge, nenda kapiga misele pale. Sababu Mazinge kuna mtu kampa Hilux bovu bovu. Nenda kamlingishie, na mimi basi akili yangu ndo inanituma nikitoka hapa hata kwa Mazinge. Ya kwanza dua imani. Nataka leo Mtume anasema fihi saa, ndani yake kuna saa, la yasalu abdu rabbahu shay'an, mja hamuombi chochote isipokuwa Mungu anampa, in lam yasal haramun, ikiwa hajaomba jambo la haramu. Kwanza imani. Musa anataka kupigwa na Firauni, watu wake wanamwambia nenda kwa Mungu. Musa anakwenda kwa Mungu, anapanda mlima, anamwita Mungu, anamwambia unasemaje? Anamwambia ya Rabbi, Firauni anataka kuniua mimi na wana wa Israeli, muonyeshe. Mungu anamwambia kimbia. Musa anasema Mungu anazungumza na mtu mwingine au mimi? Akamuuliza Mungu unasemaje? Akamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo akuue mbele yangu, nimekwambia kimbieni. Maneno yalimchosha Musa. Haya, karudi chini, wana wa Israeli anamwambia tukae wapi? Anapigwa saa ngapi? Anawaambia Mungu kasema tukimbie. Wanasema akasemaje? Tukimbie. Kundi kubwa likarudi kwa Firauni akamwambia Mungu wako anamuogopa Firauni, sisi tunaenda kwa Firauni ndio Mungu wa kweli. Musa akabaki na watu wachache, twende. Wakati wanakimbia wakakutana na bahari mbele, njia hakuna. Wanamwambia Musa, tulikuamini, lakini na maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huku hakuna njia, anatuachia. We Musa na Firauni kitu kimoja, mmepanga kujua kutuua hapa, tuweni sasa. Ndo Musa ananyanyua mikono, Mungu tazama anafanyaje? Anamwambia mkononi mwako umeshika nini? Fimbo, piga bahari. Musa anachukua fimbo anapiga bahari, bahari inapasuka. Anaambiwa pita. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia asiteremshe jeshi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. Wewe una shida na gari, unakuja kuswali swala asubuhi, utoki mpaka saa 4, astaghfirullah, Mungu nipe gari, astaghfirullah, Mungu atakupa. Waislamu, Mungu atakupa. Hujaoa una shida ya mtoto, hujaoa una shida na mtoto, unaswali qiyamul laili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata. Na kama kweli umeomba mtoto wa kiume, asubuhi unaamka kuswali unasikia uvunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umeomba mwenyewe na umchukui, unajua Mungu hatoi hivyo. Chemsha mayai baba, uza karanga, uza mchicha, uza tende, mwambie Mungu kwa biashara ya mayai nipe gari. Leo utauza trei moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua femu muuza mayai maarufu hapa, watu wanatoka mikoani kuja kuchukua mayai. Ndo Mungu anakupa pesa kununua gari kupitia biashara ile. Lakini biashara ya kuuza mayai kununua gari unayo? Imani hiyo unayo?
Mimi niseme leo naomba dua ndani ya siku 7, mwenye shida ya gari Mungu atakuwa akashampa gari V8 milioni 400. Haya maneno yanasemaje? Inawezekana, inawezekana siku 7 kupata gari. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Sitaki mdomo, nafsi yako inasema inawezekana, inawezekana. Soboto. Na kwa siku 7 nipate gari kwa biashara gani? Mungu huyu huyu hapo. Afadhali angekuwa Bakhresa angenipa, sio Mungu. Yaani imani yako inakubali Bakhresa anaweza kukupa, inashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Ndio maana mimi watablighi na wapenda walishawahi kunitoa siku 40 nyumbani hamna kitu hapo. Naambia bwana nitatokaje? Akwambia inshallah Mungu yupo. Niko Tabora napiga simu mke wangu kuna kiroba cha ngano au cha mchele. Anyambia mume wangu hakuna lolote. Namuuliza nyinyi mmeniambia Mungu vipi sasa kule? Akamwambia wewe huna imani. Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 urudi na chochote zaidi ya inshallah wewe. Kweli katoka mwanamke, katoka 40, anarudi mlango umefungwa. Anaenda kwa majirani anaambia ulipotoka katoka. Je, katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani siku 40 kumkomoa Mungu.